Yes, bana, winga machachari kutokea Ghana anayetumikia klabu ya soka ya Simba Bernard Morison BM3 anaingia tena kwenye headlines katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye Simba Day ambayo inakwenda kufanyika Septemba 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bernard Morison anaingia kwenye headline mara baada ya tweet yake akimtaka Fred Vunjabei ambaye ndio tunajua ni mzabuni anayetengeneza vifaa vya klabu ya soka ya Simba kumtengenezea chupi 30 katika msimu unaokuja kwa sababu anahisi atabeba makombe mengi msimu unaokuja. Na katika tweet ambayo Bernard Morison aliiandika inasomeka hivi: "Please Fred Vunjabei, make new chupi for me for the season, at least 30 new chupis," akimaanisha kwamba please, tafadhali Fred Vunjabei nitengenezee chupi mpya kwa ajili ya msimu, angalau ziwe chupi 30 katika msimu mpya. Hii ndo tweet ya Bernard Morison ambayo ina trend kweli kweli, na watu wengi wanadhani Bernard Morison kwa nini ameandika hii tweet, na kama tunavyojua swala la chupi na Bernard Morison lilionekana katika uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma wakati ambapo alikuwa akisherehekea ubingwa wa kombe la Azarsports Federation Cup baada ya kuifunga Dar es Salaam Young Africans bao 1-0. Kwa hivyo akimaanisha hivyo pengine ana uhakika wa msimu unaokuja mataji yataendelea kumiminika katika kikosi cha Simba, ndio maana anataka zingine 30 ili aweze kuzivaa pia katika kusherehekea mataji mengine ambayo yatakuja katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa tweet ya Bernard Morison, lakini tunaweza kwenda deep zaidi na kuangalia nafasi ya Bernard Morison katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. As so far tumemuona katika msimu wake wa kwanza akiitumikia klabu ya soka ya Simba chini ya Sven Vandenbroeck, kisha akaja baadaye Didi Gomes da Rosa. Nafasi yake imekuwa sio crucial sana, japo kuna baadhi ya games amekuwa kama mchezaji ambaye anakuja kubadilisha ladha ya mchezo, anakuja kubadilisha ladha ile style of play ya Simba na kuja kwenye plan B ya mwalimu, hasa katika kipindi cha mwalimu Didi Gomes da Rosa. Kipindi cha Sven Vandenbroeck alianza kuonekana mapema kama mchezo wa Simba Day dhidi ya Vital'O alionekana mapema, lakini pia mchezo wa Ngao ya Hisani dhidi ya Namungo pale mkoani Arusha alionekana vizuri, lakini ilivyoanza ligi katika michezo ya ligi kuu alionekana kuanza kufichwa na kuhitaji muda zaidi kuingia kwenye kikosi kwa sababu Simba ilianza kucheza away, baadaye ikaja ugenini, na baadaye mwalimu Sven Vandenbroeck kipindi kile akaanza kumficha na kumpa nafasi kidogo kidogo. Lakini kitu kingine ambacho kinatajwa kilikuwa kinampa changamoto Bernard Morison ni kuwa nyuma ya mastaa wengine ambao wanaitumikia klabu ya soka ya Simba, kwa sababu anakuwa nyuma ya Clatous Chama ambaye ndo alikuwa ndio megastar katika kikosi cha Simba, lakini pia Luis Jose Miquissone ambaye naye mwenyewe ni megastar. Kwa hiyo unapozungumza kikosi cha Simba kikipangwa, lineup ya Simba ikipangwa, endapo Bernard Morison ataanza alafu Miquissone yuko bench, basi itakuwa ni stories. Lakini endapo Clatous Chama yuko bench alafu Bernard Morison anaanza, pia itakuwa ni story, lakini haitakuwa story kama Clatous yuko ndani, Miquissone yuko ndani alafu Bernard Morison yuko bench, haitakuwa story. Kwa hiyo alikuwa kwenye vivuli vya nyota hao wawili ambao walikuwa wana impact kubwa, wana influence kubwa katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Sasa msimu huu nyota hawa wapo tayari, Simba imeshafanya biashara nzuri na imeleta nyota wengine wadogo ambao tumeweza kuona umri wao ni mdogo, lakini pia wana uwezo, wana vipaji vikubwa. Kwa hiyo Bernard Morison hivi sasa anaweza akaonekana kama anaweza kupewa majukumu mazito katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, japo na yeye mwenyewe anakutana na changamoto ya inconsistency, yani ile kutodeliver kila mara ambapo mwalimu anahitaji yeye kudeliver maelekezo ambayo anaweza kuyataka. Kwa hiyo anaweza akacheza sana mechi nzuri katika mchezo husika, alafu mechi inayokuja watu waka expect makubwa sana kutokea kwa Bernard Morison, alafu asiweze kufanya vile anavyofanya. Mechi ijayo hauwezi kushangaa mwalimu anaweza akampiga bench, alafu maisha mengine yakaweza kuendelea. Na alisikika mwalimu Didi Gomes da Rosa akimzungumzia Bernard Morison, kuna nyakati alisema Morison akiacha vituko na vitu vya nje nje ya uwanja ni mchezaji ambaye ni quality player, yani mchezaji ambaye ana level nzuri, ana uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu, lakini ana masihara mengi, ana utani mwingi, ana vitu vingi ambavyo havimsaidii sana ndani ya uwanja. Aliwahi kusema hivyo mwalimu Didi Gomes da Rosa, lakini mwisho wa siku lifestyle ambayo Bernard ameichagua na aina ya jinsi ambavyo yeye anayaishi maisha yake ni Tofauti sana na hauwezi kushangaa kwa nini amepita katika vilabu vikubwa sana ambavyo vina historia katika bara la Afrika, akicheza Kaizer, akicheza AS Vita, akicheza vilabu vingine vikubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo amekuwa na changamoto hizi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, lakini all in all, msimu unaokuja endapo yeye ataboost ile commitment yake, ataiongeza commitment yake kidogo, na hiyo na nafasi yake katika kikosi cha kwanza na kufanya ile deliverance katika matokeo ambayo Simba inaweza kuyahitaji hasa katika michezo ambayo inakuja. Kwa mfano ukiangalia mchezo wa kwanza wa Simba wa kimashindano ni Ngao ya Hisani ambao utachezwa Septemba 25 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Katika mchezo huo Bernard Morison ana nafasi kubwa ya kuanza kutokana na uzoefu wake katika kikosi. Sasa hivi ni mmoja kati ya wachezaji ambao angalau wamecheza msimu mmoja, kwa hiyo mwalimu ana opt kumwanzisha kuliko wale ambao hawajawahi kucheza hata mchezo mmoja wa kimashindano dhidi ya Simba katika kikosi cha Simba I mean, lakini pia ana mchezo, ana uzoefu na anajua dabi za Kariakoo jinsi zilivyo, pressure yake jinsi ilivyo na jinsi gani ambavyo anatakiwa kudeliver katika dabi hiyo ya Kariakoo. Kwa hiyo is likely kuanza katika kikosi hicho ambacho kitacheza Septemba 25 kama akiwa fiti na factors nyingine zikawa constant. Kwa hiyo pengine itakuwa ni mtihani wake wa kwanza na itakuwa ni alert ama ni alarm ya yeye kuonesha kwamba Bernard Morison anataka kuonekanaje katika msimu huu unaokuja wa 2021 2022. Otherwise akiperform vizuri inaweza ikawasha taa ya kijani kwenye msimu unaokuja na akawa ni megastar, akawa ni regular starter katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, akawa anapata nafasi ya kuanza mara kwa mara kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa kina Chama na Miquissone walivyojijengea ufalme katika first 11 ya klabu ya soka ya Simba. Lakini endapo atafanya vibaya na asifanye kile ambacho mwalimu kamwelekeza katika mchezo huo, inawezekana ikamwashia taa nyekundu ama ile indicator ya kupaki katika bench, na tukamuona pia msimu unaokuja asifanye vizuri, asiwepo katika kikosi cha kwanza kama jinsi ambavyo matarajio ya Simba na wanasimba wengi yalivyo juu ya Bernard Morison BM3. Nimejaribu tu kuangalia, lakini mega story ni ile Twitter ambayo ameitita akimtaka Fred Vunjabei aweze kumtengenezea chupi 30 kwa ajili ya msimu unaokuja wa mashindano. Hem, nipe comment yako, unaionaje nafasi ya Bernard Morison katika kikosi cha Simba kwenye msimu huu ambao unatarajiwa kuanza?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.